Askofu Anthony Gaspar Laweni wa Jimbo Katoliki la Mbulu amesema kwamba kanisa linaungana na litaendelea kushikamana na wananchi waliokumbwa na maafa ya mafuriko pamoja na maporomoko ya udongo kufuatia mvua kubwa zilizonyesha usiku wa kuamkia Disemba 3, 2023.
Niaba ya Kanisa Katoliki Jimbo la Mbulu, nipende kutoa pole kwanza kwa serikali ambayo wakati huu inawakilishwa hapa na Mheshimiwa Waziri Mkuu. Nitoe pole nyingi pia kwa wananchi wa maeneo haya, hasa wale ambao msiba huu umegusa familia zao. Ninatoa pole kwa wote Watanzania ambao jambo hili limetugusa. Ninaomba tuendelee kushikamana kusudi tuweze kuvuka nyakati hizi ngumu. Ninapenda kuahidi kwa niaba ya kanisa ushirikiano, hasa kwa ajili ya kuomba dua, kumwomba Mwenyezi Mungu apokee hawa, lakini vile vile atuepushe na majanga kama haya, na vile vile ushirikiano kwa huduma za kibinadamu ambazo tunaweza kuzitoa sisi ambao bado tunaendelea. Kwa upande wetu kama kanisa, kuna sehemu tumekwisha wasilisha, lakini baada ya hapa tutawasilisha kiasi cha shilingi milioni 5 kama sehemu ya mchango wetu katika mfuko wa maafa kwa wale wanaohusika. Wakati huo huo bado tunaendelea na mengine katika kuunga juhudi hizi ambazo zinafanywa kwa ajili ya mahangaiko haya. Bariki juhudi za serikali na za watu mbalimbali ambazo zimewekwa kwa ajili ya kuokoa au kusaidia katika mazingira haya magumu. Mungu bariki juhudi hizo na zilete amani, utulivu na vile vile yale yote yaliyo mema ambayo tunahitaji katika maisha haya. Tunakuomba sana huruma yako kwa ajili ya hawa watumishi wako. Tunakuomba pia uwatazame watumishi wako wanaoomboleza, uendelee kuwapa nguvu za kuvumilia msiba huu kwa imani. Utujalie sisi sote tuliokutanika hapa tukutane siku moja kwa imani zetu katika maisha ya milele ambapo machozi yote hufutwa. Tunaomba hayo kwako unayeishi na kutawala milele na milele.
Na mpendwa mtazamaji, niendelee kukushukuru kwa kusubscribe, kushare, kulike na kucomment kufuatia taarifa hii. Upo nami Uncle Tom Mpanji, mpashanaji wa.